Mkurugenzi wao wa jimbo. Kwa hiyo huyu ni mwenzetu, lakini dada huyu amekuwa akitusaidia sana kwenye section ya Kamishango, alikuwa pia ni kiongozi kwenye section ya Kamishango. Kwa hiyo uongozi wa jimbo wa idara ya vijana unayo furaha kubwa na kuwapongeza vijana wetu ambao wamefunga pingu zao za maisha. Mungu wa mbinguni awabariki. Tunawatakia maisha mema.
Asante kabisa, makofi kwao idara ya vijana. Basi naomba DJ, kabla hujaweka muziki, naomba nitoe maelekezo. Moja mahali hapa kuna utaratibu ambao huwa wamejiwekea kwamba kila kijana anayebahatika kufika katika jambo kama hili, basi wao wana jambo lao. Basi naomba tuwalete moja kwa moja ndani ya ukumbi mama walezi wa mahali hapa. DJ, tunaomba tuwalete. Walete mama walezi. Wakati huo mama walezi tunakuja. Mama walezi tunakuja ndani ya ukumbi wetu. Wapi mama walezi? Tunaingia ndani ya ukumbi tukiongozwa na mama mwenyekiti. Jamani, makofi kwa mama walezi wa kanisa la TAG Buganguzi. Wakati huo mtaa wa Buhanga mnajiandaa pia. Aliyetangulia huyo ni mama mwenyekiti pamoja na katibu wake kwenye idara ya wanawake mahali hapa, idara ya WWK inayoongozwa na mwenyekiti Priska pamoja na katibu wake Jessica Matungwa. Asante kabisa. Huwa kuna utaratibu fulani, kila mmoja amebeba zawadi. Tunatoa zawadi, tunakabidhi moja kwa moja, tunarudi kwenye nafasi zetu. DJ, tunaomba mziki kabisa. Hilo ni jeshi kubwa la wamama. Wapi akina mama? Wakati huo mtaa wa Buhanga, Buhanga A mnajiandaa, Buhanga B mnafuata. Yaani hapo natamani mama walezi wanaisha, mtaa wa Buhanga A mnafuata namna hiyo. Wakati huo zawadi kutoka Kyaka kwa dada Krista pamoja na marafiki zake, nanyi mnajiandaa. Asante kabisa, nafikiri sauti yangu inasikika vizuri. Kila ninayemtaja hakikishe basi moja kwa moja anaingia kwenye nafasi yake. Hao ni mama walezi ndani ya kanisa la Mahali Pamoja mahali hapa, wanatoa zawadi zao kwa kijana Victor ambaye basi leo imempendeza Mungu, ameweza kufunga pingu za maisha. We, hao wote ni wamama wa mahali hapa. Usije ukafikiri kwamba labda wametoka wapi. Wote ni waamini wa mahali hapa. Wapi mama walezi, makofi na vigeregere kwenu eh? We. Wakati huo Buhanga mnajiandaa namna hiyo. Buhanga A, Buhanga B. Wakati huo viongozi wa mitaa mnaandaa yenu. Buhanga A na Buhanga B mnafuata namna hiyo. Wakati huo baada ya Buhanga A na Buhanga B, zawadi kutoka kwa dada yake kutoka kule Kyaka pamoja na marafiki zake. Nimeambiwa kuna na mawifi zake wote wataambatana naye. Asante, na waona mtaa mmeshajipanga vizuri. Mtaa wa Buhanga A, baada ya mama walezi wote tunajongea mahali hapa kwa ajili ya zawadi. Wapi namna hiyo? Wakati huo naomba vijana wa siezi kama wawili wa kiume, zawadi ambazo hazitaenea kwenye mazingira kama haya, zikishawekwa kama hilo godoro, basi moja kwa moja naomba tulibebe, tulisogeze hapo kwenye kanisa dogo kwa ajili ya mazingira yetu jinsi yalivyo. Wapi mama walezi namna hiyo? Asante. Mama walezi namna hiyo. Asante mama. Mambo mazuri.
Asante kwa kukomboa wakati. Wapi mtaa wa Buhanga? Naona nao wamefuata. We Buhanga hii mnajipanga. Wakati huo kutoka kule Kyaka kwa dada yake kiandaa baada ya mitaa miwili. Bado tunamalizia mama walezi. Mama walezi, mtu wa mwisho ni yule aliyejifunga Kiafrika Afrika. Wamejifunga Kiafrika Afrika. Wakati huo zawadi kutoka Kyaka nayo inakuja, mawifi zake na dada mtu. Asante. We wapi namna hiyo? Au ni Kyaka kutoka kwa mawifi wakiwa wamemsapoti Crispina dada mtu. Wapi? Mambo mazuri. Wapi wageni wetu kutoka kule Kyaka? Asante wakiwa wamemsapoti Crispina dada mtu. We wapi tunasogea mtaa wa Buhanga. Buhanga, Buhanga B. Au wote ni Buhanga A. Wakiongozwa na mama mwenyekiti wa mtaa Buhanga A hii hiyo. Wapi Buhanga B mnajipanga namna hiyo? Wewe. Huo ni mtaa ambao ni mtaa mama. Mtaa ambao anaabudia baba mchungaji. Tunauita mtaa mama. Unatokea kule Nyakako. Haleluya. Wapi mtaa wa Buhanga A? Huo ndio mtaa ambao umezaa mitaa yote ambayo mtaisikia naita ndani ya ukumbi. Makofi. Wewe. Hiyo ni Buhanga A ambayo imesababisha mitaa yote ipatikane. Wakati Buhanga B mnakuja, Buhanga B mnafika mahali hapa. Wanasema kwamba ni wakati wa mvua sasa, lazima msije mkaweka kikwazo eti hamwendi kanisani. Hiyo inaitwa kinga mvua hiyo. Kinga mvua. We. Wapi Buhanga B? Buhanga B tunasogea. Buhanga B wanasema wewe ikiwa ni mvua nenda kanisani. Kinga mvua tayari wamekupa bati, wamekuwezekea barabarani. Wamekuwezekea barabarani, haijalishi utaweka mikwala ya kwenda kanisani, bati wamekupa la kuwa unaenda umejifunika kanisani. Wapi Buhanga B? Wakati huo Ilambika TAG mnafuata. Baada ya hapo tunaita kikundi cha Mapriska kutoka Ilambika. Hiyo ni Buhanga B iliyozaliwa kutoka Buhanga A. Kiongozi wa mtaa Mama Baraka anaongoza. Wewe. Ilambika TAG mnafuata. Baada ya hapo ni kikundi cha Mapriska kutoka kule Ilambika. Wewe. Wapi Ilambika TAG siwaoni? Ilambika TAG siwaoni. Ilambika TAG siwaoni. We. Cha. Wapi Ilambika TAG? Ilambika TAG. Ilambika TAG mnakuja. Basi naona mtaa wa Kashozi unakuja namna hiyo. Ilambika kama mpo tayari basi naita watu wengine. Wakati huo kikundi cha Mapriska mnajiandaa kutoka kule Ilambika, kule nyuma ya mstari. Wa enzini mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Wapi mtaa wa Kashozi? We. Kashozi yo. Asante. Mambo. We. Wapi kiongozi wa mtaa Baba Isaka? We. Wapi? Asante. Mambo safi.
Wakati huo Ilambika TAG wanafuatwa na kanisa la Kishanda TAG, tunawaleta kikundi cha Mapriska mtaa wa Kashozi. Hey, wewe, hilo ni kanisa la TAG Ilambika, kanisa ambalo limezaliwa kutoka mahali hapa. Ewe, makofi kwa kanisa lililozaliwa kutoka mahali hapa ambalo basi ni kanisa la Victor, lakini pia tunajua kwamba ni mwabudu wa hapa, lakini pia na kule ndio kanisa lililozaliwa kutoka. Wapi kanisa la Ilambika? Makofi kwao. Wewe. Wapi Ilambika? Makofi kwenu tafadhali. Wewe. Ya. Tunakabidhi zawadi, tunawapa mkono, tunaondoka namna hiyo. We. Makofi kwao kanisa la Ilambika. Twende. Wapi TAG Ilambika? Makofi kwenu tafadhali. We. Wakati wanaona watu waliobebea vitu fulani fulani. Mtaa wa Kashozi B. We. Wapi akina mama akina baba Ilambika ka. We. Asante. We. Asante kabisa, mambo ni mazuri, yanapendeza namna hiyo. We. Baba kutoka Ilambika. Huo ni mtaa wa Kashozi B. Mtaa wa Mshenga, mtaa wa Mshenga. We. Mpaka Mshenga anasema mimi kazi yangu nimemaliza, nimekuletea chombo. Wewe. Kanisa la Kishanda TAG. TAG Kishanda. TAG Kishanda. Wakati huo kikundi cha Mapris Kilambika. Wewe. TAG Kishanda tunakuja tunafuatisha kikundi cha Mapris Kilambika. Wewe. Mtaa Kishanda pamoja na kikundi kutoka Ilambika cha Mapriska wanakuja.
Adui wakija wasiniweze,
Wakati huo basi kikundi cha Mapriska kutoka kule Ilambika mnakuja.
uwe nguzo ya moto maishani mwangu Mungu. Adui wakija wasiniweze, wamefungua vinywa lengo wanimeze, naomba Mungu nisaidie.
TAG Kishanda namna hiyo wanakuja kutoa zawadi zao kwa ndugu Victor. Asante. Wakati huo kikundi cha Mapriska kutoka Ilambika mnakuja kutoa zawadi.
Wamefungua wanilalue, naomba Mungu nipiganie.
Asante, mambo ni mazuri. Hao wanaokuja ni kanisa la TAG Kishanda wanatoa zawadi zao.
Nguzo ya moto mbele
Wakati huo kikundi
adui wakija wasiniweze, uwe nguzo ya moto maishani mwangu Yesu. Adui wakija wasiniweze,
Uwe nguzo ya moto mbele yangu, adui wakija wasiniweze.
nisaidie Yesu, bila wewe siwezi Mungu.
Uwe nguzo ya moto mbele yangu,
wapi kikundi cha Mapriska kutoka kule
Maishani mwangu
adui wakija wasiniweze.
Ilambika tunakuja kutoa zawadi.
simama mbele yangu Mungu,
Uwe nguzo ya moto mbele yangu,
simama nitetee,
adui wakija wasiniweze.
bila wewe siwezi Mungu,
Uwe nguzo ya moto mbele yangu, adui wakija wasiniweze.
nisaidie Yesu. Mungu ukiwa upande wangu, hivi ni nani atapigana mbele yangu?
Hicho ni kikundi cha Mapriska kutoka kule Ilambika.
Yesu ukiwa upande wangu, hivi ni nani atapambana mbele yangu?
Asante kikundi cha Mapriska, kikundi cha dada mtu. Bichari China Adidas ndio kikundi chake. Asante we. Asante kabisa. Wakati huo basi na uleta mtaa Kishanda. Baada ya hapo idara ya CMF jamaa na marafiki tunamaliza kazi. Namuita MC kwa ajili ya zawadi za familia.
Asante kabisa. Huo ni mtaa wa Kishanda. Mtaa wa Kishanda tunakuja kutoa zawadi. Asante kabisa mtaa wa Kishanda. Kishanda, mtaa wa Kishanda. Wakati huo idara ya CSC, idara ya CSM pamoja na idara ya kusifu na kuabudu mahali hapa. Tuna foleni, tunakuja kumaliza na baraza la waangalizi section ya shamba. Asante kabisa. Mtaa wa Kishanda huo unakuja kutoa zawadi. Idara ya CSC tunatoa zawadi. Idara ya CSC, idara ya kusifu na kuabudu, idara ya wanaume, baba walezi mahali hapa, CSM pia tunajipanga kwenye foleni. CS idara ya mahali hapa. Idara ya vijana mahali hapa tunatoa zawadi. Wakati huo idara ya kusifu na kuabudu tunajiandaa kwa ajili ya zawadi, tunaingia nyuma ya CS. Asante, mmekomboa wakati kama vijana tunavyosema. Tunaomba watoto pia waje. Idara ya CS hiyo aliyekabidhi zawadi. Asante kabisa. Asante kabisa ndugu jamaa na marafiki. Majid Pina Trazias kutoka Irambika, Mr. and Mrs. Mr. and Mrs. Trazias Batumbe wanatoa zawadi zao. Asante jamaa na marafiki, mmekomboa wakati. Asante Tata Razi pamoja na Majid. Hiyo ni idara ya vijana. Wakati huo taifa kubwa mtakuwa mnajiandaa. Hiyo ni idara ya watoto ambayo bwana harusi ni mwalimu wa watoto kanisani. Idara ya watoto, mwalimu wa watoto anatoa zawadi pamoja na walimu wao. Idara ya watoto pamoja na walimu wao wanasema, mwalimu hongera kwa kuwaga ubachela, hatimaye umepata jiko, umekuwa mwalimu kamili. Asante kabisa. Wakati huo idara ya wababa mnajiandaa. Idara ya wababa kanisa la mahali hapa taifa kubwa. Baada ya idara ya vijana, baada ya idara ya watoto kusifu na kuabudu. Asante kabisa. Hiyo ni idara ya watoto pamoja na walimu wao. Unaweza kuona watu wazima ni walimu wao. Walioko nyuma, waliopo katikati ni walimu. Walimu wao. Walimu wenzake na bwana harusi. Asante kabisa. Idara ya kusifu na kuabudu nayo wanakuja. Wakati huo CMF taifa kubwa. CMF taifa kubwa mnafuata idara ya kusifu na kuabudu. Wakati huo idara ya CMF wakimaliza, naita jamaa na marafiki, tunamaliza na baraza la waangalizi section ya shamba. Narejea kwa MC kuwaita zawadi za familia. Hiyo ni idara ya kusifu na kuabudu ambaye bwana harusi pia yupo anatumika katika hiyo idara. Asante kabisa idara ya kusifu na kuabudu. Tunamaliza na wanaume ambao ni wa mahali hapa, ndio waliokuwa wakimlea kijana mpaka na uaga ubachela sasa. Ndio maana nimesema kwamba wanaume kama taifa kubwa wao waje kwa ajili ya vikundi vyote, watamalizia na baraza la uangalizi.
Najitabiria mabaya yote hayana nafasi. Kwa jina la Yesu ninakiri kupokea ushindi.
Asante kaya. Hiyo ni idara ya wanaume wa mahali hapa wanaoabudu mahali hapa kwa kumlea kijana Victor. Wanasema kijana wetu hongera sana kwa kuwaga ubachela, tunakukabidhi bahasha kubwa kwa ajili ya kilichomo humo ndani.
Wanasema hongera sana. Huyo aliyetangulia ni katibu pamoja na wanaume wote kwa ujumla. Kwenye hiyo idara pia kuna wachungaji, kuna viongozi mbalimbali, ila wao kwa ujumla ni idara ya wanaume wa mahali hapa. Vijana wanampongeza kijana wao.
Wazazi wangu hawakuvipata, nitavipata tu.
Asante kabisa.
Imani niyashinde majaribu, nitafanikiwa. Kuishi utakatifu, nione mbingu, nitafanikiwa. Najua hali ngumu zina kikomo, si za kudumu.
Asante kabisa.
Ila neno la Mungu, mipango yake
baada ya idara hii ya wanaume, basi naomba nilete idara wanaume. Tunamaliza namna hiyo. Basi tunaenda kumalizia na baraza la section likiwa limesheheni viongozi mbalimbali, wachungaji, viongozi wa maidara, idara ya wanaume, idara ya watoto, idara ya maandiko, wote wako humo. Huyo ni rafiki yake na bwana harusi anasema hongera sana. Basi waliosimama hao ni viongozi wa baraza la section ambao humo ndani kuna watu tofauti tofauti. Kuna baraza la uangalizi viongozi, kuna viongozi wa idara ya wanawake, viongozi wa idara ya wanaume, viongozi wa idara ya watoto pamoja na vijana wako humo humo. Asante.
Nitetee Mungu wangu Bwana, nitetee.
Hiyo ni baraza la section ya Nshamba. Huyo ni mwangalizi pamoja na makamu wake, wakati na makamu wa askofu wa jimbo yuko hapo katikati yao. Bwana harusi ni mkurugenzi wa idara ya vijana. Wewe
Nitetee Mungu wangu.
Wewe. Idara ya miradi iko humo, idara ya wababa iko humo, idara ya vijana, idara ya maandiko, idara ya wanawake, wote wako humo. Idara ya uinjilisti yote iko humo humo ndani. Asante kabisa. Wakati huo
safari yangu imejaa vikwazo.
Asante kabisa. Idara ya mama wachungaji wote na wao wana idara yao, ndio maana linaitwa baraza maalum. Baraza ambalo limesheheni viongozi mbalimbali, watu muhimu katika maidara. Hapa siwezi kutaja moja baada ya mwingine kwenye cheo chake, lakini kwamba kuna vitu vingi. Pia kuna idara ya miradi humo, mambo makubwa makubwa yanapatikana kwenye hili baraza. Aliyeshika kishikwambi ni mkurugenzi wa CMF wanaume hapo nyuma. Idara ya miradi, idara ya vijana, mama wachungaji pia. Asante. A, E, I, O, U. Asante, tunaomba neno kutoka kwa
Amen. Jamani, Bwana Yesu na asifiwe. Sisi tuliosimama ni baraza la section. Tuna furaha sana kwa sababu bwana harusi yupo kwenye baraza letu, ni mwenzetu, na sisi tumefurahi kwa tukio hili. Kwa hiyo tumekuja kama baraza kumuunga mkono. Bwana harusi, hongera sana. Wengine wameshatangulia kwa kuleta jiko, na sisi tunasema hongera sana kwa kuleta jiko.
Mazima.
Mungu akubariki sana. Asante. Basi ndio tunaenda kukabidhi zawadi yetu ambayo tumeileta kama section. Huyu anayekabidhi ndiye katibu wetu wa section yetu, mweka hazina wetu. Mungu akubariki sana. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante DJ. DJ naomba kamate kidogo. Basi waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tumemaliza vikundi vyote. Sasa tunaleta kikundi cha mwisho ambacho kimesheheni watu wengi. Kinaitwa Ndugu Jamaa na Marafiki. Baada ya hicho namleta MC kuendelea na zawadi za familia. Jamaa na marafiki namna hiyo kutoka sehemu mbalimbali. Jamaa na marafiki. Wapi jamaa na marafiki kutoka sehemu mbalimbali? We. Wapi jamaa na marafiki kutoka sehemu mbalimbali? We. Wapi jamaa na marafiki? Humo humo kuna na makalasimeti wake na waona.
We. Asante. Wapi Dezi namuona? Hakimu. Msezi Hakimu. Wapi Benezeti? Wapi mheshimiwa mwenyekiti? Asante kabisa. Asante kabisa jamani na marafiki wote kutoka sehemu mbalimbali. Asante. We. Wakati huo zawadi za familia mnajiandaa. Zawadi za familia mnajiandaa. Wakati huo namleta MC Tachi. MC Tachi unasogea kwa ajili ya zawadi za familia. We. Yeah. Wa. Kamati tunajiandaa, wanakamati. Wanakamati tunamalizia zawadi za vikundi. Wanakamati tunamaliza zawadi za vikundi. Wakati huo namleta MC Tachi kwenda kwenye zawadi za familia, namaliza na zawadi ya kamati. We. We. Wapi wanakamati ya maandalizi ya sherehe? We.
DJ Spider,
Wapi kamati ya maandalizi? We. Mwalimu Safari sijakuona namna hiyo. Wanakamati tunasogeza zawadi. Wakati huo wanafamilia wote mnaandaa zawadi zenu, wajomba, bibi, wake wa wajomba, mama wadogo mnajiandaa, MC anakuja kutoa zawadi. We. Wapi wanakamati namna hiyo? Wewe. Twende wapi wanakamati ya maandalizi? Wewe. Wapi kamati ya maandalizi? Wewe. We. We. A. We. A, E, I, O, U. Najua furaha tunayo kubwa sana, muda ni mchache. Basi namuomba kama kuna neno naomba tuliongee.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumesimama mbele yenu, sisi ndo watu ambao tumewezesha hii shughuli iweze kufanyika, tukiongozwa na mwenyekiti na mheshimiwa sana baba mchungaji. Kwa hiyo simama mbele zenu, hao ni wanakamati. Kwa mambo yote unayoyaona yamefanywa na sisi wanakamati. Sio hilo tu, tukaona hapana. Baada ya kumaliza hayo yote, bado mwenzetu na yeye tumpatie chochote. Tunayo dola ambayo tumeiandaa, naomba mwenyekiti uikabidhi. Asante sana.
Makofi kwa wanakamati waliosababisha mambo yaweze kwenda vizuri. DJ naomba tuwaondoshe, tungekuwa na muda tungecheza kila kamati tungeijua, lakini muda ni mchache. Makofi kwao. We. Chicha cha. Jamani, harusi tunayo hatuna? Sherehe imependeza haijapendeza? Basi baada ya zawadi za vikundi tunaingia kwenye zawadi za familia, na mkaribisha MC Tachi aweze kumaliza na zawadi za familia.
Kwa burudani za
Rafiki, naomba wale makaka, madada, watoto wakiwenza makundi manne tusimame pale. Makaka, madada, watoto wakiwenza. Kwa sababu tumeshapata ruhusa, naomba tupate neno, inawezekana muda kwenu sio rafiki. Karibu.
Kristo. Nafikiri niende na yote jumla, niende na zawadi na neno kwa sababu muda si rafiki. Nianze na neno. Niombe Mwenyezi Mungu anilinde na kutoa neno hili. Waheshimiwa sana wachungaji, waheshimiwa sana wazazi wa Victor, kwanza nianze na shukurani. Kwa niaba ya msafara wote huu wa bibi harusi, nipende kutoa shukurani zangu za dhati kwa makaribisho, huduma, afya, uwezo, huruma mlioonyesha kwetu wakati tukiwa katika mazingira haya. Mungu awabariki sana. Baada ya shukurani, basi nitoe neno nililotumwa na mzee Salvatore.
Mazima.
Kwa niaba ya familia ya Bwana Salvatori natoa neno kwa mwanangu Merida. Na nukuu, Bwana Salvatori anasema Imelda hana shaka naye. Niombe Mungu amlinde wala shetani asimuingilie. Hana shaka naye, alivyomlea, alivyomwelekeza kwa viongozi wake wote, kimila, kijamii, hata kimungu. Nimshukuru sana kipekee mchungaji wake wa kiroho. Huko sina shaka. Niombe shetani asiingilie hilo. Najua mambo yote wachungaji wamesema nisiyarudie, nitakuwa navuruga utaratibu wao. Lakini nasema moja tu, nidhamu. Utatuwakilisha vizuri. Wewe ni balozi Buganguzi, inawezekana ukawa wa kwanza katika kitongoji chetu. Sasa tuwakilishe vizuri.
Ota.
Uwe balozi mzuri ili hawa watu wa Buganguzi wawe na nia na moyo wa kurudi. Wasichana tunao. Wewe utakuwa balozi mzuri, mwelekezaji mzuri ambao utawasukuma hata watu wengine waje. Nisiende mbali, niseme Bwana Victor, kwa niaba ya wazazi wa Salvatori, Bwana Salvatori, wazazi wa Merida, wametoa tu zawadi ndogo. Iko kwenye gari, tumeona si usumbufu kuifungua, lakini hiyo ni zawadi ya wawili. Sitegemei mwanangu kusema hii bakuli ya kwangu, sinia ya kwangu. Sema bakuli letu.
Mazima.
Ni vidogo, ni vichache, ni alama tu, lakini tunaomba mpokee. Mshenga, tunaomba upokee zawadi yetu, uiwakilishe, uifikishe salama kwa vijana wetu hawa. Baada ya kusema hayo, sisi tuna mengi kwetu mbali, vyombo vya usafiri, tungeomba mtuwie radhi au mturuhusu au mtengee muda wetu ambao tuweze kufika nyumbani salama. Baada ya kusema hayo, mbarikiwe sana.
Samani. Asante. Jamani, mimi nimechungulia kwenye gari kule, amesema ni kidogo, lakini kwa kweli sio kidogo. Mungu awabariki sana. Nilichungulia pale nikasema Mungu awabariki. Nimefurahishwa na neno ulilolisema ndugu yangu mjomba. Mimi waga ni mdau, ni mpenzi wa hilo. Chetu sio changu, ni muhimu sana kwenye ndoa. Mungu akubariki kwa neno zuri sana. Sasa baada ya nikuombe kwa muda mfupi. Nimeambiwa wazazi wanataka wamalize jambo lao haraka, lakini kwa heshima kulingana na tamaduni zetu sio vizuri kuondoka kabla wazazi hawajatoa zawadi kwa mtoto wao. Naomba mvumilie kidogo. Asante.
Haya, asante. Baada ya neno upande wa pili, naomba sasa niende kuwaleta wale kaka, dada, watoto na wakewenza wenye zawadi. Karibu. Haya, makaka, madada, watoto wakewenza, makundi manne. Muda sio rafiki, changamka changamka. Hapo.
Amenitengeneza, amenitengeneza huyu baba.
Ongeza mwendo, ongeza mwendo, ongeza mwendo.
Amenitengeneza huyu baba.
Wale makaka, madada, watoto wakewenza, ongeza mwendo.
Amenitengeneza huyu baba.
Wajomba na wake za wajomba, shangazi na mama wadogo, mwe mnaandaa zawadi. Ziwe mikononi.
Amenibadilisha.
Hey.
Amenitengeneza huyu
Wananisa MC Tachi, nembo ya mtaa. Kesho tukutane Karagwe, harusi nyingine tena. Haya.
Jana nilikimbiwa
Wale makaka, madada, watoto wakewenza, makundi manne.
Leo nimenyamaza.
Twende.
Amenitengeneza.
Haya hapo. Twende. Haya. Wewe unasemaje? Wewe. Anaitwa MC Mbasha, MC wa taifa. Haya bwana we. Haya mheshimiwa mchungaji. Namuona mama mchungaji. Mungu awape maisha marefu. Asante sana. Haya, twende.
Amenipenda kuliko nilivyo.
Ongeza mwendo, ongeza mwendo, muda sio rafiki.
Amenitunza kuliko nilivyodhania.
Kama zawadi imefungwa kwenye mfuko usisumbuke kuifungua.
Walitaka nibakie.
Wewe wakabidhi hivyo hivyo, maana zawadi ni zawadi.
Wengine walitaka nilie.
Haya.
Alinibembeleza na mimi.
Unasemaje?
Amenifanya kuwa neema kati ya wenye neema.
Haya.
Sikujua na mimi leo nitabadilika.
Ongeza mwendo hapo madada.
Maana jana yangu nililia.
Kabidhi zawadi, zawadi.
Maana jana yangu
Kama zawadi ni nyingi unabeba mbili mbili.
Pia nimetengenezwa na Baba.
Zawadi kama imefungwa kwenye mfuko usifungue.
Kweli mimi nimebadilishwa na Baba.
Kabidhi hivyo hivyo.
Amenipenda kiasi kile sikujua.
Zilizofungwa kama kwenye mfuko hii usifungue, wakabidhi hivyo hivyo.
Amenipenda Baba.
Haya.
Amenitengeneza huyu Baba.
Amefanyeje?
Amenibadilisha huyu Baba.
Ongeza hapo mwendo.
Amenibadilisha huyu Baba.
Wajomba wake za wajomba, shangazi, mama wadogo, mnaandaa zawadi.
Amen.
Twende hapo.
Amenitengeneza huyu Baba.
Amefanyeje?
Huyu Baba amenitengeneza huyu Baba.
Haya.
Amenibadilisha.
Asante sana madada, makaka, watoto wake wenza.
Amenitengeneza.
Shangazi, mama wadogo, wajomba na wake za wajomba, zawadi zio mikononi.
Amenitengeneza huyu Baba. Kaondoa fedheha. Amenitengeneza.
Shangazi, mama wadogo, wajomba na wake za wajomba, zawadi zio mikononi. Twende.
Amenibadilisha na
Kama zawadi iko kwenye begi unafungua hapo na unashikilia mkononi.
Amenitengeneza huyu Baba.
Ili tukombe muda na wakati.
Amenitengeneza huyu Baba.
Twende.
Amenileta mbele na mimi. Amenitengeneza huyu Baba.
Haya.
Amenileta mbele na mimi. Amenitengeneza huyu Baba.
Wape zawadi, wape zawadi, weke zawadi.
Amenitengeneza huyu Baba.
Twende. Komboa muda, muda sio rafiki. Weka zawadi kwanza. Weka zawadi kwanza tuje tucheze baadaye. Maana muda sio rafiki. Tupo nje ya muda kweli kweli. Wanaitwa PMP Studio kutoka Muleba. Asante.
Amefanya adui zangu waaibike.
Hapo.
Amefanya watesi wangu waaibike.
Hizo ni zawadi za madada, watoto na wake wenza na makaka.
Waliopenda niwe
Haya, twende. Hapo.